Lakini chengine, yule mama aliyeulizia kuhusiana na nikabu, malalamiko yalikuja katika wilaya na mkoa kwamba kuna hujuma nyingi sana ambazo zinafanywa na wale wanaovaa nikabu. Walichoelekezwa ni ufahamu mdogo tu, hawakufahamu wala hajaambiwa mtu avue nikabu yake. Walichoelekezwa madereva pamoja na makonda, ukimuona huyu mtu una wasiwasi naye anataka kuingia kwenye usafiri wako, muombe, hebu nakuomba, hebu nionyeshe kidogo, jipandishe, halafu tena kuruhusu uingie, wala usivue nikabu. Umenifahamu hivyo? Na tayari Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameshafanya vikao zaidi ya viwili kwenye suala hili, isipokuwa uelewa tu ni mdogo. Waliambiwa wale, kama kutakuwa na wasiwasi wowote, wewe mfunulie tu, umwambie mie ni biasha, halafu shusha uingie, wala hawajaambiwa wavue. Tumeelewana hivyo? Lakini malalamiko haya yalikuja baada ya hujuma nyingi zilizofanyika. Shehia ya Wawi kuna mama wa miaka 50 aliuliwa halafu akabakwa. Binafsi nilijionea hiyo hali, ilinisikitisha sana. Lakini vile vile shehia hiyo hiyo kuna mwanamke alibakwa na watu watatu na matukio yanayofanana na hayo. Wasiwasi ule ukaja, mwanamme anaweza akavaa nikabu mama akajigeuza mwanamke, kweli si kweli? Sasa unapomwambia nina wasiwasi na wewe pandisha, ukisha kumuona uso akiingia garini, ule wasiwasi ushaondoka na sote tutabakia salama, au sivyo? Lakini nikutoe shaka mama yangu, hakuna mtu aliyeambiwa avue nikabu yake, wala hatutothubutu hata siku moja kumvua mtu shungi lake tukamwambia tembea bila ya ushungi. Sisi ni Waislamu na sisi tunaongozwa kwa miongozo ya Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye anayetufundisha mema na yeye ndiye anayetukataza mabaya. Leo hii mimi mama nije nikwambie vua ushungi, si nitapata laana? Kwa hiyo tuendeleeni kuelimishana, tuendeleeni kutoa elimu kile ambacho kimeongelewa, wala kusifanyike upotoshaji. Lakini chengine ulizungumziwa uchaguzi mkuu. Tunatarajia Oktoba mwaka huu, kwa atakaye kuwa hai, nchi yetu hii Tanzania tutakuwa na uchaguzi mkuu, uchaguzi ambao tunaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie uwe ni uchaguzi wa amani na utulivu. Lakini niwaambie akina mama, 2020 mimi niligombea jimbo la Mtambwe nafasi ya ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM oye. Akina mama sisi ndio tuliowekwa mbele, tukaambiwa ingieni barabarani, nendeni mukalinde kura nyie akina mama. Kweli si kweli? Kataeni, kweli si kweli? Nendeni mukalinde kura, hamfanyi lolote. Ndugu zanguni, vurugu ikitokea, mama kasema pale, na huu ndio ukweli, tunaoathirika ni sisi akina mama na watoto wetu. Wewe mama huko tayari kukimbia ukamuacha mtoto wako, utasema niko tayari nife na mtoto wangu. Sasa akina mama ambao leo hii ndio wengi kwenye mkutano wetu huu, niombe kwa umoja wetu tukawape elimu akina mama wengine. Tujitahidi kipindi cha uchaguzi, tusije tukashawishiwa na sisi tukashawishika. Tujitahidi sisi akina mama kuambia waume zetu Kudumisha amani na utulivu. Wewe kuanzia leo kitandani unapolala na mumeo, mwambie mume wangu, we tujitahidi amani na utulivu, maana Dr. Mwinyi kayafanya mazuri kweli. Sasa amani na utulivu ndio msingi wetu, iwe ndio nyimbo hizi tunazowaimbia hawa mabwana, kwa sababu ikitokea vurugu, huyu bwana atakukimbia tu huyu. Kuna mabonde mengi Chake Chake imejaliwa na mabonde, watakukimbieni tu hao. Lakini amani ikitawala itakuwaje? Hakuna ambalo litatokea. Na mimi mkuu wa wilaya nimesema, na hili naliahidi pia kwenu, nitatumia muda wangu mwingi kuwaelimisha akina mama wenzangu juu ya amani na utulivu. Binafsi roho yangu haitokuwa vizuri kumuona mama anapata tabu na mie mwanamke mwenzake nipo. Kwa hiyo tushirikiane kwa hili, na kama mtajikusanya akina mama watupu tuje tuongee tu siku hiyo, mimi niko tayari
Akina mama we!
katika suala zima la kudumisha amani na utulivu. Na kama tulivyoahidi, na hili ndio ambalo Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, muda wote anahimiza amani na utulivu. Kwa hiyo niwaombe akina mama wa Chonga, tuimarisheni amani na utulivu, tuwahimize akina mama kudumisha amani. Na nimwambie yule ukhti yuko wapi? Uko tayari kutayarisha kikao cha akina mama tu? Mko tayari? Ikifika mwezi wa 9 kwa uwezo wa Rahmani, tuwasilianeni na sheha, tutayarishe hicho kikao cha akina mama tu Chonga, tuje tuongee, Shungi, tuje tuongee, tuje tubadilishane mawazo, tuje tuambiane. Tuna mengi sisi ya kusema, kweli si kweli? Baada ya hayo machache, niendelee kukataza mpeta, niendelee kukataza wizi, niendelee kukataza ulevi, lakini pia niendelee kukataza ununuaji wa karafuu kwa pishi na ununuaji wa karafuu kwa kikombe. Nihimize kudumisha amani na utulivu. Amani oye! Dr. Mwinyi oye! Niwashukuru nyote, lakini kwa upekee nimshukuru msoma dua wetu Sheikh Saidi. Natambua uwezo wako mkubwa sana, endelea kuelimisha misikitini.